Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri, naomba kwa ruhusa yenu nimkaribishe mchungaji wa kanisa la Maombezi GRC, Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Karibu sana.
Kwanza nashukuru sana kwa mwaliko. Mungu awabariki sana. Asante kunikumbuka. Lakini pia kwa dakika moja nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu na wasaidizi wake, makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Spika wa Bunge, Jaji Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi. Mungu atatusaidia, tunakoenda tutafika, kwa sababu mikono yetu ni safi na nia njema kwa nchi yetu. Mungu atatusaidia. Kwa hiyo tuombe. Mungu Baba, asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya rais wetu, makamu wa rais, asante kwa ajili ya waziri mkuu, asante kwa ajili ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante kwa vyombo vya ulinzi na usalama, asante kwa ajili ya mawaziri wote wateule wa rais wetu, asante maana nchi yetu unaiwazia mema. Tujalie Mfalme kuendelea kuwa moja, tujalie kushikamana pamoja. Vita hii ni kubwa, peke yetu hatuwezi. Tuna maadui ndani na nje ya nchi yetu, lakini wewe unaweza kutukomboa, unaweza kutusaidia. Tubariki Mfalme. Wewe ndiye Mungu wa Moses, wewe ndiye Mungu wa Elia, wewe ndiye Mungu wa mitume na manabii, baba zetu wa imani. Kaa nasi, tusaidie pamoja. Kila chanzo cha uchumi wa nchi hii ukibariki. Wabariki madaktari wetu, wabariki wanaolinda mipaka ya taifa letu. Mradi huu ninaamini utafanikiwa. Kwako na kwa ajili yako mwenyewe nimeomba na kuamini. Amen. Watashindana, watashinda.
Asante sana mzee wa upako. Watashindana lakini hawatashinda.
Lakini mradi huu umepata baraka ya pekee. Mimi nataka niwaeleze ukweli. Mimi nimekaa kwenye construction industry kama waziri wa ujenzi kwa karibu miaka 20. Tumefanya miradi mingi, makilomita maelfu na maelfu, lakini sijawahi kushuhudia katika maisha yangu ya miaka 23 mradi unasainiwa una viongozi wa dini wengi kiasi hiki. Haijawahi kutokea. Sifahamu kama ninyi mmeshawahi kushuhudia mradi wa namna hiyo. Kwa hiyo mradi huu una baraka ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka mzee wa upako leo yuko hapa. Na nina uhakika Mungu atatusikiliza. Haiwezekani hawa wote waje kuubariki huu mradi halafu hati ushindwe.